Nikukaribishe karibu sana rafiki katika wasaa wa maisha halisi. Naamini siku yako imekuwa njema, imekuwa ya baraka. Karibu sana, tusoge mbele zaidi katika simulizi na visa mikasa rafiki zetu wanatufikishia hapa. Hii ni Radio Kila FM, karibu sana. Leo ni siku njema na karibu katika msimu mpya. Msimu mpya wa maisha halisi, msimu mpya wa simulizi. Jana tumekamilisha simulizi rafiki anaitwa Amos. Na mimi umepata darasa sana, umesikiliza mengi ambayo Amos alipata nafasi ya kushare nasi. Leo ni siku ambayo tunaanza simulizi mpya, na mimi umetafuta utulivu wa kuweza kusikiliza. Leo tupo na nani na anatueleza yapi? Karibu sana. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Karibu sana, na tuna rafiki leo katika msimu mpya. Simulizi yake imekuwa kitofauti kidogo. Yes, nimekueleza mapema, natamani sana unipe muda uweze kuanza na mimi usikilize yale ambayo rafiki yetu leo ambaye tuko naye anatupa kisa chake. Nimesema imekuwa kitofauti kwa sababu simulizi tunaanza, lakini mara nyingi baadhi ya matukio ambayo unahisi wewe yanakuwa yanakuteka sana akili, yanakuwa mwishoni kule. Lakini simulizi hii ya leo imekuwa tofauti kidogo, mengi utasikia hapa mwanzoni, ndio. Kwa hiyo nataka kusikiliza kwa makini ili hapo mbele usije ukachanganya kidogo mambo, au vipi? Si ndio? Karibu sana rafiki. Karibu sana. Leo tunaye dada anaitwa Selina. Selina Kavishe. Tuko naye hapa na anatueleza simulizi yake. Yes, Selina anatueleza yeye kazaliwa hapa hapa mkoani Kilimanjaro. Yeye ni mzaliwa kutoka Rombo na anatupa simulizi yake leo. Taratibu tunaianza. Nataka nitumie Selina tu linatosha. Hili lingine ni kwa sababu ya utambulisho uwe kamili, lakini Selina lenyewe naamini litanitosha kuyazungumza katika simulizi. Ndio. Selina anatueleza. Anasema mimi naitwa Selina, niko hapa kuzungumza yale ambayo nimeyapitia kwenye safari ya maisha yangu. Selina anasema kwetu tumezaliwa watoto 7. Na Selina anasema sisi, yani mimi na ndugu zangu, ndio. Lakini kwa sababu simulizi inatuhusu sote, nitazungumza kote, lakini nitazungumza na maisha yangu mpaka kufika leo nilipo. Selina anasema safari ya maisha kwetu ilikuwa ngumu sana. Maisha yalikuwa magumu sana. Ilikuwa magumu kwa sababu mimi nikiwa mdogo sana, yani mimi ninao ndugu zangu na mimi ni mtoto wa 6, alafu kuna wa mwisho. Ndio, sisi kwetu tuko watoto 7. Selina anasema kwa hiyo wako wakubwa ambao wamenitangulia, wakubwa wangu. Selina anasema kwa hiyo ugumu wa maisha mimi nimeukuta kwenye familia. Selina anasema mimi nimeanza kuona ugumu pale ambapo tumetengana na baba. Yaani sisi na baba yetu, mimi nimejionea tabu kutengana na baba. Kivipi? Selina anasema mimi katika makuzi yangu pamoja na huyu mdogo wangu aliyenifuata, sisi tumelelewa zaidi na mama. Selina anasema naikumbuka siku hii, ni siku ambayo mimi nakumbuka niko mdogo sana, niko mdogo, yani ninasoma, lakini kwa nyakati hizi kama sikosei darasa la pili, yes, ndio nyakati nazokumbuka mimi. Selina anasema lakini mara nyingi tunamuona mama nyumbani. Namuona mama lakini baba anakuwepo, lakini mara nyingi baba anakuja na kuondoka. Na tunaelezwa baba yeye anakwenda huko Dar es Salaam, anafanya kazi zake huko. Lakini anaporudi basi kwa uchache sana tunakuwa naye, lakini anaondoka tena. Ndio. Selina anasema lakini mara ya mwisho ujio wa baba ambao amekuja nao hapa ndio ujio ambao mimi na mdogo wangu na mama, yani wote tuliondoka.
Hii siku ni siku ambayo hapakuwa na maelewano kati ya baba na mama. Selina anasema yasikia anakueleza. Yaani nakumbuka sisi tuko nje. Unajua tena tuko hapa nje. Lakini niliona mama ametoka ndani akiwa na hajavaa kitu chochote, yani anakimbia. Lakini baba ametoka huko ameshika panga. Hii naikumbuka hii siku. Mama anapiga kelele, lakini wanakimbilia huko shambani. Lakini Selina anasema sasa sisi tumeogopa, kuna wakubwa zangu. Nakumbuka wengine wakatoka, tunaishi mazingira duni sana. Lakini baba anaonekana ni mtu mwenye kuwa na maisha bora. Yani baba anapotoka narudi, muonekano wake baba, namna anavyovaa baba, namna anavyojiweka baba, anaonyesha kabisa yeye ana maisha bora kuliko sisi ambao anatuacha hapa nyumbani. Selina anasema kwa hiyo wakubwa zangu walikimbia huko, kimbilia huko mashambani mama alipokimbia. Selina anasema wengine walishika nguo, wamebeba nguo, wanakimbia huko. Lakini mimi na mdogo wangu, kwa sababu ni mdogo bado, tumebaki hapa. Selina anasema tumekaa hapa dakika, nakumbuka sana mama akaja hapa ndo amevaa nguo sasa. Lakini baba hakurudi. Sasa unajua sisi tunalia kwa sababu mimi sijui chochote, mimi sijui chochote. Lakini nakumbuka mama alinikumbatia, akamchukua mtoto, yani mdogo wangu, akamweka begani, akambeba. Akaniambia, mwanangu, tunaondoka. Tunaondoka, tunaondoka. Tunaondoka kesho, tunaondoka. Siwezi tena. Nimechoka, sitaki tena. Nimechoka. Selina anasema haya ndio maneno ambayo alikuwa anapata nafasi sana kwenye kinywa cha mama. Yaani nimechoka, sitaki tena, tunaondoka. Ndio. Selina anasema baba yeye hakurejea, hakurudi. Yaani kwa namna walivyokimbilia huko, aliyerudi ni mama pamoja na hawa ndugu zangu ambao ni wakubwa kwangu. Selina anasema lakini mama anaongea kwa masikitiko, uchungu sana, na ndugu zangu wengine wanalia kweli kweli. Kwa nini baba anafanya hivyo? Kwa nini lakini? Aibu gani hizi? Kwa nini? Lakini mama hakuishiwa machozi, mama alikuwa analia sana. Anasema namshukuru Mungu sana. Nashukuru ilisingekuwa lile kaburi nimeenda kuligusa, isingekuwa nimeenda kusimama pale kwa baba yake, angeniua huyu mwanaume leo. Na nakumbuka baba yake alishasema hata siku moja asije kuthubutu kunifanyia vurugu tena. Mama alikuwa anapiga magoti analia kwa uchungu, anasema nakushukuru Mwenyezi Mungu akupumzishe, aendelee kukupumzisha babangu, baba mkwe, Mwenyezi Mungu akupumzishe. Yani inaonyesha mama alipokimbilia ni shambani, lakini huko ndi sehemu ya makaburi ambayo babu amezikwa huko, bibi amezikwa huko. Kwa hiyo mama alienda kukimbilia kaburini, yani pale alipostiriwa babu. Kwa hiyo alipofika pale baba, inaonyesha kumfanya chochote, maana walitoka mbio mkuku mkuku kweli kweli. Baba amebeba panga. Ndio. Selina anasema Selina anasema mimi siku limefika ambayo ndo mama anasema tunaondoka. Ni kweli. Selina anasema mama alituchukua, lakini mama anakumbuka alitugawa hapa. Kaambia ndugu zangu wakubwa wale watabaki hapa, anaondoka na sisi wachache. Ndio, nakumbuka walibaki hapa wengine, sisi tukaondoka na mama. Hapa waliobaki ni hawa wakubwa, walibaki watoto watatu. Nakumbuka wanne tuliongozana na mama tukiwa na sisi hapa wadogo. Selina anasema nakumbuka nilimwambia mama tunaenda wapi, lakini hao wakubwa pengine wao wanafahamu. Lakini mama alitujibu kwamba tunaelekea Arusha. Ndio, kwa hiyo tunatoka Rombo tunaenda Arusha.
Mama ametuchukua sisi watoto wanne. Nakumbuka sana. Selina anasema mimi ni mdogo, narudia kusema, kwa hiyo mimi nakwenda, lakini si mdogo kwamba yanayofanyika si ya mark nashindwa kujua. Hapana, najua hapa mama alikimbizwa, najua mama anaongea nini, najua sasa tunashuka, tunaelekea, tunatoka Rombo tunaenda Arusha. Yes, lakini kujua kitovu zaidi cha, yani chanzo cha haya yote mimi sifahamu. Pengine wakubwa zangu wanajua. Selina anasema nakumbuka tukiwa kwenye gari nilimwambia mama, sasa mama, mimi shule yani na marafiki zangu huko nitasoma mama? Mama aliniambia ndio utasoma. Selina anasema nakumbuka tulifika Arusha. Yani najua hapa ndo tumefika kwa sababu ndo tumefika, tumepokelewa. Ndio tumepokelewa hapa. Nakumbuka mama aliwasalimia hawa watu, mimi nikawasalimia pia, lakini ndugu zangu wakawa wanawaita hawa mama mdogo, wengine anaita mjomba. Yes, kwa hiyo hivyo la tumepokelewa, tupo hapa. Selina anasema mama aliniambia huku kuanzia sasa ndio tutaishi hapa, umesikia? Nikamwambia sawa mama, kule baba. Mama hakunijibu. Selina anasema mimi nilikaa hapa nikawa namwambia mama, sasa shule vipi, nataka niende shule. Selina anasema wakati niko hapa nikagundua na ndugu zangu, kwa hiyo tukafahamu kwamba hapa ni kwa upande wa mama, yani huku tumekuja kwa mama alipozaliwa mama. Ndio. Kwa hiyo Selina anasema nilikaa hapa muda sijaenda shule. Mama naye anapambana kweli kweli kutafuta kitu cha kufanya ili sisi tuishi, pamoja na kwamba tumerudi nyumba, yani tupo hapa kwa upande wa mama, lakini pia sio kwamba maisha ndo yako vizuri sana. Maisha huku ni magumu zaidi, kwa sababu huku pia walikuwa wanamtegemea mama, yani mama huku ndo anategemewa kweli kweli. Kwa kurudi kwake mama hapa ni kama maisha yamezidi kuwa magumu hapa. Kwa hiyo mama ilibidi atafute kitu, atafute kazi ili tuweze kuishi. Selina anasema maisha yakasogea, mimi nipo nyumbani kwa muda sasa. Nakumbuka nilikaa nyumbani muda mwaka ukaisha. Ndio, mwaka ukaisha. Selina anasema mwaka umeisha, niko hapa, tuko na mama. Mama, namshukuru Mungu, mama alipata nafasi, alipata kazi, na mama akawa anatoka sasa asubuhi, anatoka asubuhi na kurudi jioni. Sikukaa muda mrefu, ndio, sikukaa muda mrefu, nikaelezwa sasa nitakwenda shule, lakini nilipofika huko nililazimiwa kurudia. Nimekaa nyumbani muda na shule ambayo mama amenipeleka kaambia lazima nirudie. Lakini hao wakubwa ambao tumeondoka nao, Selina anasema mama aliendelea kupambana, akisema kwamba anapambana kidogo kidogo, kila mtu atarudi shule kwa wakati wake, hana uwezo wa kupambana na wote. Ndio Selina anasema tuko hapa, siku zikasogea, tulikaa hapa lakini hatukukaa muda mrefu. Ikafika hatua mama akasema kuna sehemu tutahamia, amepata chumba, kwa hiyo tunahamia huko. Nakumbuka ndugu zake mama walimsihi sana, kwa nini wasibaki wengine watoto hapa, lakini mama akasema hapana, mimi nilipo watoto wangu wapo, yani nilipo wanangu wapo, siachi mtoto wangu hata mmoja. Pamoja na kwamba hapa ni nyumbani, lakini lazima nikae karibu na watoto wangu. Niliwang'ang'ania na nilisema nitaondoka na watoto wangu. Wamebaki watatu, ni kwa sababu tu sikujua nakuja kuishi maisha gani, lakini na hata nao pia nitaenda kuwachukua. Sitaki nikae mbali na watoto wangu. Najua kwa nini nasema hivi, sitaki. Selina anasema kweli mama alituchukua wote wote, tukaenda kuishi chumba kimoja sisi na mama yetu.
Na kwa sababu wote sisi ni mabinti. Selina anasema kwa tuko hapa tunaishi na mama yetu, maisha yanaendelea. Selina anasema na sisi tunakwenda shule kidogo kidogo, kila mmoja na alitafuta nafasi naye akaendelea na masomo. Selina anasema mama yetu anapambana, pamoja na kwamba anafanya kazi, kaajiriwa kwenye biashara ya mtu, anauza duka la mtu ndio, lakini mama si mvivu. Yani kuna mazingira mengine, siku ambayo mama haendi huko kwenye ofisini, basi kuna anatufundisha kazi za nyumbani. Yani kwamba katika sehemu ambayo mama amepanga chumba hapa kuna kasehemu, yani kuna kanafasi kidogo. Mama akatueleza lazima tuwe tunafuatilia hapa hichi kisehemu kwa ajili ya kulima vimboga vimboga kidogo, na alishamuomba ruhusa mwenye sehemu akaridhia. Kwa hiyo tukawa tunalima vimboga hapa, tunauza, tunapata chochote kitu, na yeye mama pia huko anapambana. Maisha sio rahisi, maisha ni magumu, hasa kwa mama anayepambana mwenyewe. Yani kwa sababu sisi tuko wengi, tuko wanne, lakini hapa kila tukikaa tunapokula chakula tukianza kusema asante mama, asante mama, asante mama, asante mama, zinakuwa nne. Na nakumbuka dada yetu, yani ambaye ndio mkubwa wetu kwa hapa tulipo wanne, nakumbuka alikuwa anatuambia kitu, anatuambia tumwambie mama hivi, tukimwambia mama pole, tukimwambia mama asante kwa chakula, mama yetu ataishi kwa muda mrefu, mama yetu atakaa muda mrefu, mama yetu hatakufa. Yani tumekuwa tukijua hivyo. Kwa hiyo mama akirudi tu pale pale, pole na kazi, pole na kazi, yani wote tunasema. Tukishamaliza kula, asante mama, asante mama, asante mama, asante mama, tunazisema wote wanne, kwa sababu dada yetu ametuambia tukisema asante mama, mama yetu atakufa, tutaendelea kumuona, na mama ndio kila kitu kwetu, na tunatamani tuendelee kumuona kwa sababu mama anatupambania, anatupa chakula, anatusaidia tunakwenda shule. Na huyu mkubwa anasema, maana tumekaa tunajaribu tu kuzungumza, yani tunawapima wazazi wetu. Kwa nini baba anamkimbiza mama na panga? Kwa nini baba anataka kumuua mama? Lakini anatueleza, lakini ili mama yetu asife, basi tuwe tunamwambia pole, tuwe tunamsalimia kila tukiamka asubuhi, tuwe tunamsaidia kufua, yani tumpende mama yetu, kwa sababu baba alitaka kumuua mama. Ndio Selina anasema tumekuwa hivyo, nakumbuka tumekuwa hivyo na mama amekuwa anatupambania. Nakumbuka siku zikasogea, ikafika wakati mama akasema tutahama tena hapa, tunahamia katika vyumba viwili. Kwake mama hii ni hatua, ndio ni hatua, na mama anahakikisha wote tunakwenda shule, hakuna mtoto ambaye haendi shule hapa, yani wote tunapambana, na mama anapambana kwetu wote. Ndio tulipohamia mama aliposema tutahamia kwingine vyumba viwili, mama akasema atawafata dada zetu wengine ambao wako kule Rombo waje huku Arusha pia. Ndio rafiki yetu Selina ana mengi mengi ya kushare na sisi, ikiwa leo ndo siku ya kwanza tu tunaanza simulizi nzuri sana. Nikwambia hii simulizi ni simulizi nzuri sana, nipe time. Na mimi niko tayari kupick yale mambo ambayo naamini wewe utapata kuyasikia, machache katika mengi ambayo Selina amenieleza, lakini machache ndio ameniruhusu niweze kuyasimulia hapa kwa utaratibu mzuri. Yani nimepiki yale machache ambayo naamini utapata nafasi ya kuyasikia katika siku ambazo tutakuwa na simulizi ya Selina. Ndio. Haya, tupo na NMB Bank, lakini pia tuko na wasaa mzuri wa kukufahamisha kuhusiana na mafuta ya kupaka Samara. Samara Oils, mafuta mazuri kwa ajili ya ngozi yako popote ulipo, basi tumia hayo, yanaondoa vipele, yanaondoa chunusi, yanaondoa mba. Yes, wanapatikana Uhuru Park Mimosa, duka namba 17. Fika hapo utapata Samara Oils. Lakini nikufahamishe tuko na NMB Bank, una nafasi kuendelea kubima hivi sasa. Rahisi tu, ni tumerahisishiwa kupitia app ya NMB mkononi.
Ukishakuwa nayo basi unaweza ukabima kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya usafiri wako, kwa ajili ya familia, yani kwa ajili ya afya yako. Inakuwa rahisi, ni nzuri hii kidigitali, ni mwenda kubofya kupitia simu yako na unakuwa mwepesi na haraka kupata bima yako hii leo. Ndio tupo na kisa mkasa, rafiki anaitwa Selina. Yes, Selina Kavishe, mimi namuita Selina. Bwana, yes, tili tusogee zaidi mbele. Anasema Selina anatuelezea, mama anawaambia kwamba wao wanahamia sehemu nyingine, wanahama hapa sasa. Hii ni hatua kwao, ni hatua na wanahama. Lakini Selina anasema mimi naendelea kupata fahamu, naendelea kukua. Yes, natamani kufahamu, yani hatumuoni baba kwenye maisha yetu. Nakumbuka mimi namaliza mpaka darasa la 7, yani sisikii historia ya baba kwenye maisha yetu wala kumuona. Mara ya mwisho kumuona babangu ni mara ya mwisho ambayo alimkimbiza mama yangu na panga. Yes, Selina anasema hapo ndio mara ya mwisho. Sasa ni muda tuko Arusha, na kila tukizungumza kuhusu baba, mimi nikizungumza, kwa sababu mimi pekee ndio natamani kujua zaidi, yani kujaji zaidi kuhusu baba, lakini inaonyesha hawa wenzangu wanajua, yani wala hata wasumbui, yani hata kusikia siku moja akimtaja baba ni mimi na huyu mdogo wangu. Mara nyingi tumekuwa tukitaja vipi baba, yes, tunaweza tukamkumbuka baba, lakini tunazidiwa nguvu na ndugu zetu. Yani tukitaja tu baba tunajikuta tunataja baba tuko wawili, lakini wenzetu wote wala hawana time na kutaja baba au kuzungumza kuhusu baba. Ndio. Kwa hiyo inakuta tu inazimwa zimwa hiyo, yani inazimwa zimwa, haiwekwi vizuri mezani, lakini kwa sababu yako mahitaji ambayo mama anayatimiza, maisha yanasogea. Ndio rafiki yetu Selina anasema mama aliweza kuwafata dada zangu, sasa tuko watoto wote, yani tuko wote 7 hapa. Na hawa wenzetu dada zangu hao wao ni wakubwa, wakubwa zaidi, yani wakubwa. Kuna ambao washamaliza, kuna ambao yani hivyo, na mama amewajibika, wengine kuwatafutia nafasi, tunasema nafasi za kazi, yani hivyo katika namna uendelee kupambana. Ndio Selina anasema mwisho kabisa mama anasema mimi nafanya mpaka hapa. Yani hivyo mama ndo msemo wake, mimi nafanya mpaka hapa. Kwa hiyo mwenye kutaka zaidi basi apambane ajiendeleze. Selina anasema dada zangu wengine wao ni kweli kila mmoja kapambana kivyake katika namna kujiendeleza huko kupitia misaada mbalimbali, wengine ndugu hivyo. Tumetawanyika tawanyika, tumeanza kutawanyika, tumerudi hapa lakini tukukaa muda mrefu. Wengine hivyo mama anazungumza na ndugu zake baadhi ambao wao wamepiga hatua kidogo, wako vizuri kiuchumi, basi nasikia wanamsaidia hivi huyu huyu hivi. Kifika tu paka wengine dada zangu wakafika huko chuo katika namna hiyo ya kuungaunga. Yes. Selina anasema imefika wakati wangu mimi natakiwa niende kidato cha kwanza, yaani natakiwa niende sekondari. Ndio mama pia alipambana katika namna aliweza kupambana, mimi nikaanza kidato cha kwanza. Ndio Selina anasema msingi mkubwa mama anatuambia ni elimu, yani tupambane, tupambane tu. Na kwa sababu tunampenda mama yetu, kauli yetu ni ile ile moja, kama watoto, kama mabinti tunasema ili mama yetu aishi basi tumpende na tuhakikishe anayotueleza tunayafuata. Lakini mimi nakumbuka mpaka nimefika kidato cha 4 sijamuona baba. Yani ninamuona mama katika maisha yangu. Nikizungumza daftari namuona mama, nikizungumza kalamu namuona mama, nikizungumza begi namuona mama, nikizungumza kuumwa namuona mama. Na dada zangu ambao tayari wao wapo katika nafasi tofauti tofauti. Yes, kuna ambao tayari wameshapata kazi. Kwa hiyo hivyo maisha yalianza kubadilika kwetu kabisa. Selina anasema dada yetu mkubwa kabisa, nakumbuka siku alikuja nyumbani, sehemu ambayo tuko tunaishi na mama ni sehemu ile ile tangu tulipohamia hapa tujahama tena. Sehemu ambayo tunaishi katika vyumba viwili ndio sehemu kwa hapa Arusha tunaishi na ndio nyumbani. Yani tunasema ndio nyumbani, ndio mama alipopanga, yani ndio nyumbani. Ni muda tupo hapa, ni muda kweli tangu tumehama kule tulipoanzia chumba kimoja na mpaka tuko hapa, ni muda kwa kweli.
Maisha yamesogea. Selina anasema nakumbuka siku hii dada alikuja na habari njema nyumbani. Alikuja na habari njema kutuambia habari njema kwamba amepata mchumba. Yeye amepata mwanaume ambaye atakuja kujitambulisha, yani kuja kumtambulisha tayari kwa ajili ya ndoa, yani anataka kuolewa. Hizi ni habari njema, habari njema, habari njema. Selina anasema lakini nakumbuka mama alimwambia dada, akamwambia mimi sitaki kabisa, sitaki kabisa kuiona miguu ya baba yako hapa, lakini kwa sababu ni baba yenu, yeye tabaki kuwa baba yenu, heshima yake mumpatie. Toka hapa utamfuata huko Rombo, utaenda kumweleza habari hizo, lakini kama ni shughuli, mimi tayari nina wenye, yani nina watu hapa Arusha. Kwa nafasi nilionayo na watu wanaonizunguka nitamfanyia mwanangu shughuli. Yani nitakufanyia shughuli hapa hapa, sio huko Moshi, yani sio Rombo, yani nitakufanyia shughuli hapa hapa Arusha, nikuage binti yangu. Lakini kama wao pia huko watataka kuandaa shughuli. Selina anasema nakumbuka dadangu akamwambia, mama, sasa shughuli zitakuwa ngapi? Nakumbuka mama akasema ndio hivyo. Yani mimi ni wabebe watu wangu hapa, niliona wakinisupport kwa muda mrefu, niwapeleke huko? Hapana. Shughuli itafanyika hapa Arusha ya kukuaga. Lakini wao kama upande wa babako huko watakuwa natamani kukufanyia chochote, mwanangu, sikuzuii wakufanyie tena, watu waseme mapema. Yani tukishaweka mambo sawa, hizi shughuli ziweze kupishana mwanangu, ili huku huko ufanyiwe na huku ufanyiwe. Selina anasema dadangu akasema, si ndio ofu zitakuwa ngapi sasa? Selina anasema mama nakumbuka kamjibu kwamba hata zikiwa mbili mimi sitaki kujua, lakini shughuli ambayo nitaitisha watu wakae wakuage kwa heshima, lazima watatamani chakula kilio huku, sio huko, ila wao huko kwa baba yako wakisema wanatamani kufanya hicho kitu wafanye. Utamaliza huko utakuja hapa. Selina anasema nakumbuka dada yangu aliyachukua haya na akamwahidi mama atafanyia kazi, na tuko hapa tunampenda sana mama yetu, tunampenda mno na tunaamini mama anapambana sana kwa ajili ya maisha yetu. Lakini kauli ya mama alizungumza ni kauli ya ushujaa sana, kwamba nakumbuka alimwambia mimi sitaki shida na baba yako, sitaki tena, nataka kila kitu malizane huko. Selina anasema siku zikasogea na mimi maisha kwangu yanazidi kusogea. Namshukuru sana Mungu. Nakumbuka haya ni maandalizi ambayo ilikuwa yanapamba moto kweli kweli. Ilifika wakati dada yangu alitamani kujua sasa wageni waje huku au waende kule. Yaani hapa tunachanganya vitu, mama yupo huku, baba yupo kule, alafu no maelewano, yaani hakuna maelewano. Na kwa namna yoyote mama alisema saitakaitokee mniweke pamoja. Yaani hata shughuli ikifanyika, ndio maana nataka nifanye shughuli ya kwako mwenyewe, nikae kwenye meza mimi na watu nitakaotaka nikae nao, sio nikae meza moja na baba yako. Ilimpa wakati mgumu dada. Akamwambia mama, sasa mimi nafanyaje? Hawa watu wanaokuja upande wa mwanaume wangu wanakuja huko au waende kule? Selina anasema nakumbuka mama alisema kitu. Alimjibu akamwambia, mimi sikuuzi mwanangu, useme nataka eti hiyo mahari nichukue mimi, hapana. Naomba utaratibu ufanyike, uende huko kwenu. Mimi nazungumzia kuhusu shughuli. Wewe ni mwanangu, nitakuaga kwa heshima hapa, lakini kama ni wanatakiwa kwenda huko, utawaambia una mama. Wakipata amani ya kuja na hapa watakuja, lakini kwa sababu wanataka ujue asili ya kwenu, limezaliwa wapi, boma lenu, basi wapeleke tu kwa babako kule, na taratibu zote mtafikiana huko. Lakini mimi nazungumza kuhusu shughuli yako wewe, Na lazima waambie pia una mama, na mimi nipo huku na kusubiri, ikiwapendeza kufika sawa huku. Selina anasema mipango hiyo kwa dada yangu ilifanyika. Nakumbuka dada aliwapeleka watu huku, taratibu zao wanajua walizofanya, wakakamilisha. Lakini watu wanaonekana ni watu wenye busara sana, wakaona kuna umuhimu na ulazima wa kumfahamu na mama pia. Walifika na kwetu hapa tunapoishi, taratibu mipango ikaanzia hapo. Selina anasema dada yangu shughuli yake na ndoto yake ikatimia, dada yangu akaolewa. Dada yetu wa kwanza kabisa ndio mkubwa wa kwanza kuzaliwa. Selina anasema alikadhalika wa pili, ilipofika wakati na ikawa hivyo hivyo. Watatu pia taratibu ni hizo hizo. Selina anasema hawa ni ndugu zangu na hatua na maisha yanasogea. Selina anasema baada ya dada yangu, yani watatu huyu kuolewa, Selina anasema maisha yalibadilika hapa. Nakumbuka mama alipata hifadhi, yani kwa namna ya kwamba mama alijengewa nyumba. Yes, kwa hiyo hapa tukapaswa kuhama, sasa tunaishi kwetu. Yani hapa kwa mahesabu mama alipojengewa, yani ndio nyumbani kwetu sasa. Ndio, yani familia, yani kwa upande dada zangu hao wote watoto walioolewa walipambana wakamnunulia mama sehemu na wakamjengea, na sisi tukahamia hapo. Sisi wadogo wote bado tuko na chini ya mama malezi yake, na tuko na mama bado. Ndio. Haya ni tulizo rafiki anaitwa Selina. Taratibu natamani usiache hatua hata moja ili tusikie Selina na tueleza. Na NMB Bank la tupo katika wasaa maisha halisi na rafiki anaitwa Selina. Selina na mingi ya kutueleza na Selina na share na sisi ili tuendelee kuyasikia mengi ambayo ameyapitia kwenye kisa na maisha yake, na haya ni maisha halisi. Kumbuka hii visa mikasa ni visa halisi na vinapata nafasi ya kusikika kupitia Radio Kila FM, na mimi nakusimulia taratibu upate kunielewa taratibu hapa. Ndio Selina anasema tuko sasa tunaishi hapa, mama na sehemu yake, yani mji wake, yani hapa mama kajengewa, kwa hiyo tunaishi hapa sasa hivi hapa Arusha, katika eneo ambalo sasa ni kwetu, sio tena tumepanga. Ni kwetu. Selina anasema nakumbuka mimi maisha kwangu alisonga mbele, nashukuru Mungu nikafikia hatua ya kwenda chuo, nami namshukuru Mungu support ya dada zangu hawa wananisupporti, ndio namshukuru sana Mungu. Selina anasema nakumbuka nimemaliza masomo yangu, nipo nyumbani nami nasubiri nafasi, nasubiri kuajiriwa, nasubiri hivyo nipate ajira kama unavyojua nafikiri. Lakini nakumbuka sana safari yetu sisi imekuwa ni ya kuungaunga kweli. Kila napomtazama mama ama kila tunapomtazama mama yetu tunamuona yeye ni malkia wa nguvu, tunamuona ni mwanamke mpambanaji katika maisha yetu. Tunaiona nafasi ya mama kwenye maisha yetu ni nafasi kubwa sana. Hatujawahi kumdharau baba yetu, la hasha, lakini tunaona mama ameweza kupambana mpaka tulikofika. Ni mama amepambana kabisa na kila kitu kipo wazi. Hilo hata sisi na mimi sasa nimekuwa binti, nimekuwa mdada, hata silipingi, kwani hata dada zangu tunapokaa kuzungumza maisha yetu, yes, tulipotoka na tulipo, kwa kweli tunamuona Mungu. Tunamuona Mungu amehusika katika maisha yetu na tulipo sasa kabisa kabisa. Selina anasema nakumbuka wakati nipo hapa subiri nafasi ama nasubiri ajira, mama amechoka. Amechoka kwa sababu ilifika hatua mama akasema nataka nipate kupumzika. Lakini mimi nilikuwa sijui mama anasumbuliwa na kitu gani. Kwa sababu mara nyingi mimi nilikuwa niko mishemishi, yani kutoka hivyo, mara chuo, mara niende hapa, mara hivyo. Kwa hiyo sikuwahi kukaa karibu na mama kwa muda mrefu. Lakini haya ndio mabadiliko naanza kuyaona tangu nimetoka chuo, yani tangu nimemaliza nipo nyumbani, naanza kuona mama kama kuna mabadiliko makubwa. Kazi ambazo alikuwa anazifanya mama afanyi tena. Naona kama mama kuna ka kuchoka fulani hivi mama anako. Lakini taratibu mama akaacha kazi.
Sema sasa natamani kupumzika. Nakumbuka dada yangu aliniambia kitu. Akaniambia mama, kimsingi mama hayuko sawa. Mama hayupo sawa, ni wakati wake tunatamani kumwacha pia apumzike. Ni wakati wa yeye sasa tumpambanie sisi. Kwa hiyo hakikisha unakaa vizuri na mama. Hakikisha haumsumbui mama. Unajua hataki pressure, hataki vitu vya kumsumbua akili yake. Sawa. Kwa hiyo hakikisha unakaa vizuri na mama. Sijui kwa nini lakini mara nyingi ulikuwa ukiniambia hivyo. Nikamwambia sawa, hamna shida. Hamna shida, mimi sina shida. Akasema hapana, lazima tukwambie kwa sababu ukianza kurukaruka utamsumbua mama. Hebu usimsumbue mama kwa sababu bado yupo katika namna ambayo anataka utulivu. Si unajua mama hakutulia. Mama amepambana sana, mishemishe za hapa na pale. Mihangaiko imekuwa mingi sana kwenye safari ya maisha ya mama yetu. Kwa hiyo hebu tumpe nafasi apumzike. Chochote ambacho mnakihitaji hapo nyumbani kitawafikia kwa wakati huu. Support ipo kutosha. Selina anasema dada zangu wote wao wameshaolewa. Yaani wako katika miji yao. Kwa hiyo mimi ambaye niko nyumbani ni mimi pamoja na huyu mdogo wangu. Ndio. Selina anasema lakini nakumbuka wakati mimi niko hapa nilimwambia mama, mama nimekaa muda sasa. Na mimi kuna watu ambao unaweza ukasema nao. Mama akaniambia ni kweli. Katika watu ambao mmekaa nyumbani muda mrefu ni wewe mwanangu. Mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Yaani umekaa muda mrefu si kawaida. Wako watu mwanangu, usione kimya nimesumbua sumbua. Na binti yangu yuko hapa nyumbani, hebu mumchungulie chungulie nafasi. Lakini ndio hivyo. Yaani mambo yanakuwa ni magumu kweli. Hata dada zako wamekupambania sana. Lakini ndio hivyo, nafasi sijui kuna bahati gani. Yaani una bahati mbaya wewe. Sijui una nini. Yaani umekaa muda kweli. Nikaambia mama, yani mpaka najisikia vibaya. Natamani hata niolewe. Kumbuka mama akaniambia sasa mwanangu Selina, unataka kuolewa. Kwa hiyo kwa huyu mwanaume ndo kwenye ajira. Yaani unaolewa, unataka kuolewa kwa sababu huna kazi? Kwani hapa nyumbani umekosa nini? Unaolewa kwa sababu ya watu wanakuonaje hapa nyumbani? Hapana. Kama kazi utapata, utapata tu. Ni kwa imetokea tu, unajua mambo yafanani. Wepesi wa dada zako, watoto wote hamwezi mkafanana kabisa. Kwa hiyo kuwa na subra, utapata, utapata. Tulia. Selina anasema kweli. Nakumbuka nilikaa muda mrefu nyumbani, lakini nakumbuka tuna marafiki, tunao watu wa karibu, na mama aliendelea kupambana. Nakumbuka yuko mama mmoja alifika hapa nyumbani, tunasema ni kama bahati tu. Nakumbuka alimwambia mama kuna nafasi ipo, lakini kwa sasa malipo kwanza atafanya kwanza wamuone. Ndio, afanye kazi kwanza wamuone, malipo atamfikiria baada kama miezi mitatu watamuangalia. Selina anasema ni moja ya kampuni ambayo huyu mama alisema na ni ndugu wanafahamiana na huyo mwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo mimi nitakwenda kufanya kazi hapo, lakini nitafanya kwanza kwa kujitolea. Mama anasema, Selina anasema mama wangu alishukuru sana. Nakumbuka mama aliniambia nenda kwa sababu ni hapa hapa. Sasa nafasi imepatikana, hata nauli itakosekana? Hapana. Nauli itapatikana. Dada zako hawatashindwa kukupatia wewe nauli. Wewe unaenda kwa muda huo miezi mitatu tuone, na ukifanya vizuri watakuajiri. Hebu kapambane, kapambane. Selina anasema nilitoka hapa na mimi nikaanza kufanya kazi. Kweli nafanya kazi kwa moyo. Yaani ninajitoa hasa hasa. Ninajitoa kweli kweli ili niweze kuonekanika na mimi niweze kupata nafasi. Selina anasema nimeanza kazi hapa Majukumu ni mengi, tunapambana. Yeye nafanya kazi ambayo kimsingi kiwango changu cha elimu na kazi ninayoifanya hapa kiukweli haviendani. Lakini nitafanya nini? Nitafanya nini? Kwa sababu ili nipate pakubwa, nipate position kubwa, basi lazima mimi nipambane, nitoke chini ili nipandishwe. Naamini nitakapoajiriwa pengine na nafasi yangu nitapewa inayoendana na kiwango changu cha elimu. Yaani mimi na elimu na kazi ninayoifanya mimi ni kazi ambayo sio kwa kiwango changu. Yaani ningetakiwa nifanye kazi ambayo inaendana na elimu yangu. Yaani unajua tena. Lakini wamenishusha kidogo. Nafikiri ni taratibu za ofisi pengine. Ndio. Selina anasema sikufa moyo, mamangu ananitia moyo sana. Nionyeshe nidhamu, nipambane, nisiwe mwongeaji sana kuliko kusikia, kuliko kuona, kuliko kujifunza. Mama nakumbuka aliniambia unapofanya kazi kwa nidhamu na usiwe prepeche nyingi utajifunza vitu vingi sana. Usiwe ni mtu wa maneno sana. Hebu kaa kimya. Kwenye kimya kuna kujifunza mengi, maarifa mapya na kuwasoma watu pia. Kujua watu wanataka nini, mlengo wao ni upi. Nakumbuka mama alinizidi kunifunza na mimi nakumbuka nilizidi kuyaishi yale mama anayonifundisha kwa kipindi chote ambacho nipo kwenye hii kazi ya watu. Nakumbuka miezi miwili imepita, bado mwezi mmoja ambao naamini nikikamilisha huo nitajua naajiriwa au siajiriwi. Selina anasema niko hapa. Nakumbuka nilipata rafiki hapa. Ndio. Rafiki ambaye Selina anasema alikuwa akiniahidi mengi. Kwanza akaniambia nitakapokutana na yeye itanipa wepesi mimi kupata kazi. Yaani nitaingizwa kwenye mfumo, yani mimi nitaajiriwa. Nakumbuka huyu ni kaka mmoja ambaye nimemkuta hapa. Yeye ni kama familia na hii kampuni. Yaani yeye ana sauti, yani pia ni mtu kwenye hii kampuni hapa. Nakumbuka akaniambia atakapokuwa karibu na mimi, yani ni marafiki lakini ukaribu na utakaye ni zaidi ya rafiki, yani ni tuwe wapenzi lakini kwa kulazimisha sana. Selina anasema mimi nilimwambia hapana. Unajua mapenzi ama masuala yanapokuja masuala ya kimahusiano ni masuala ya inahusisha hisia pia. Mimi nakuona kama kaka yangu. Yaani mimi nakuchukulia wewe ni kaka yangu kabisa kabisa kabisa. Oh. Selina anasema huyu kaka nakumbuka aliniambia. Akaniambia yani unachezea shilingi chooni. Unaweza ukajikuta miezi yote ambayo uko hapa wala usipate nafasi. Mpo wengi na kila mtu anaonyesha uwezo. Basi kama unaona mimi sifai, sawa, lakini nakuambia na kuapia baada ya miezi mitatu sidhani kama watakuchukua. Mimi na nafasi ya kwenda kukusemelea kule upate nafasi, lakini ni pale tu utakapokubali kuwa na mimi, yani tuwe pamoja, kuwa na mimi, hapo utakuwa umetisha na nafasi utapata. Selina anasema tunakutana na watu wengi katika nafasi za kazi, tunakutana na changamoto nyingi hasa kwa mabinti, na wengi huwa hawasemi, lakini wengine unakuta wameupata nafasi kwa sababu walitoa rushwa ya ngono kabisa. Kuna ambao wananyanyasika maofisini kwa sababu hawakuingia kwa njia ya haki na halali, pengine ni njia hizo zilitumika wakapata hizo nafasi, na sasa zimekuwa zikiwatesa na hata wakati mwingine hazidumu kabisa. Selina anasema mimi niliamini katika uwezo nilionao, niliamini katika elimu nilionayo, na nikaamini katika kujiheshimu na kujitunza. Bado niliendelea kumsumbua na kumwambia haitawezekana, tunaingia mwezi ambao ndio mwezi wangu wa mwisho, lakini bado nilisimama katika msimamo wangu. Nikamwambia kama ni Mungu ameruhusu nitapata nafasi, basi nitapata nafasi. Nakumbuka huyu kaka aliniambia, uone kama utakuwa umeharibu nauli kwa miezi mitatu, umeharibu muda, alafu unafikiri kupata kazi ni rahisi kama unavyofikiria? Unaweza ukaacha kazi, lakini ikawa kazi kupata kazi, kazi kweli kweli. Nikamwambia lakini bila shaka mmeona uwezo wangu na viongozi wa juu wameniona, sina mashaka na hilo. Akaniambia hapana.
Selina anasema nakumbuka alicheka kwa dharau, akaniambia, yani wale unaosema viongozi wa juu unaanzia kwanza mimi. Hata kama wao wamekuona na uwezo mimi wa kulikata jina lako nikalikata. Nikamwambia kwa nini unikate? Kwa sababu nimekwambia.